Masomo yetu yote matatu yanaongea juu ya jambo moja. Somo la kwanza linaongea juu ya ubatili. Mambo yote ni ubatili, mambo yote ni bure, kwa sababu tusipokuwa na Mungu, basi yote ambayo tunadhani ni ya muhimu, kumbe yote ni ubatili. Mwandishi wa kitabu hiki ambaye anakisiwa kuwa Suleiman anasema kwamba ubatili Kihibrania ni habel. Habel ni pumzi, pumzi ambayo unatoa. Kwa hivyo mambo yote ni kama pumzi. Ukiweka mkono wako unaweza tu kuihisi, lakini hauioni. Hivyo ndivyo maisha yetu ilivyo, na hii ndiyo maana amesimulia na kuuliza, angalia vile mwanadamu anavyofanya kazi kwa bidii, na tunaweza kujiona kwa somo hili. Tunafanya kazi kwa bidii usiku na mchana, na zaidi tukifikiria wengine, sababu hata leo ukisikiliza mtu anasema naenda kuwatafutia watoto. Kila kitu siku hizi ni watoto, ni kama hatujitafutii, na ni vyema mzazi anafikiria watoto, ndiposa maisha yao ya kesho wawe na riziki ya kila siku, wapate mavazi, apate kuwasomesha. Na hii